Yeah, anaitwa Lava Lava, Mr. Kung Fu Master Shivo kutoka pale Usafini WCB Wasafi. Lava Lava bwana ameweza kuzua sintofahamu na kuacha watu wakijiuliza maswali mengi sana kuhusiana na uwepo wake ama maisha yake pale Usafini WCB Wasafi, na hii imetokana na yeye kuweza kufuta posti zake zote katika ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho si cha kawaida na pia si cha kawaida kwa wasanii kuweza kufanya vitu kama hivyo, kwa maana kama vile anaanza upya vile, yani hakuna posti hata moja katika official account ya Lava Lava ya Instagram pale hakuna picha hata moja ikiwa inamuonesha yeye wala Diamond wala nani wala mtu yoyote wala kitu chochote kile ambacho alikuwa amekiposti. Ameweza kuisafisha akaunti yake hiyo na kuwa nyeupe kabisa na kuacha tu maneno kupitia Insta story yake pale ambayo ameandika inatosha. Sasa hapo ndipo ambapo alizidi kupigilia misumari na kuacha kuzidi kuweka maswali kwa mashabiki kwamba inatosha kufanya nini na kwa nini amefuta posti zake zote hizo katika huo ukurasa wake wa Instagram. Wapo ambao wanasema Lava Lava amejitoa WCB na yeye amefuata ule upepo wa Harmonize. Hapo napo panazidi kuwa kuna utata, na ile inatosha inamaanisha nini? Inatosha manyanyaso, inatosha kubaniwa, inatosha kufanya nini, inatosha nini? Ama inatosha kuendelea kubaki WCB? Hapo ndipo ambapo watu wanazidi kuumiza vichwa na kujiuliza zaidi ni kipi ambacho kimetokea. Ama je, ni mzimu ule wa Harmonize unazidi kuitafuna WCB? Kuna nini pale ndani? Mbona migogoro imekuwa mingi sana? Vitu vimekuwa vinaendelea vya chini kwa chini ambavyo badala ya kujenga vinabomoa lebo hiyo. WCB kama ambavyo tunafahamu ni moja kati ya record label kubwa barani Afrika na Tanzania pia, na imekuwa ikifanya vizuri na of course ina wasanii wazuri. Na hata hivyo Lava Lava pia licha kuwa na ubora wa utunzi na uimbaji, lakini amekuwa ni moja kati ya wasanii wa WCB ambao wanaenda kwa kusuasua fulani, japokuwa anafanya vizuri lakini ni kama mtu ambaye hana nyota hivi. Watu sometimes wanasema hivyo, hana nyota ama hapewi airtime vizuri kama wasanii wengine ambao wako pale. Sasa hiki kinasababishwa na nini? Je, ubora wa kazi za Lava Lava ndivyo ambavyo wanamfanya asiende zaidi, ama hiyo inatosha inamaanisha nini? Mimi nataka kushare na wewe hapo, alafu uniambie ni kipi ambacho amekimaanisha Lava Lava, ama je, kuna nini ambacho kinaendelea pale Usafini na mpaka Lava Lava kuweza kufuta posti zake zote. Hii ni Swahili Online HD. Unaweza kusema na sisi hapo kwenye comment na ukatuambia. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi bonyeza subscribe hapo ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu na matukio mengi ambayo yanatokea hapa ndani ya Swahili Online HD.